Na kongamano kuhusu uchumi na biashara za majini linaendelea mjini Nairobi, Kenya, ambapo washiriki zaidi ya 4,000 wanakutana kujadili ustawishaji wa uchumi wa baharini, maziwa na mito ili kuboresha maisha ya wote. Kujua mengi zaidi, mwandishi wetu Hubbah Abdi amehudhuria kongamano hilo la siku tatu ambalo jana marais kutoka nchi mbalimbali walikuwepo. Tusikilize taarifa yake.
Kongamano la kwanza la kimataifa la uchumi wa majini ambalo linaendelea hapa nchini Kenya na ilitia nanga hapo jana ni kongamano kubwa zaidi duniani na limelenga kuwaleta wawakilishi mbalimbali ili kuzungumzia jinsi ambavyo ulimwengu na hasa taifa la Kenya linaweza kufufua uchumi wa bahari, mito na hata maziwa. Na hii leo tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na gavana wa Kilifi Amason Kingi kuzungumzia swala la uvuvi haramu ambalo limetajwa kuwa ni changamoto kuu hapa nchini Kenya.
Uharamia huu wa uvuvi wa kutumia vifaa vikubwa ambavyo si vya Kenya unafanyika kwa sababu sisi kama Wakenya, kama serikali, hatuna uwezo kufuata vifaa hivi kule majini. Kwa hivyo nikapeleka maombi katika Baraza Kuu la Mawaziri kwamba ni muhimu tuanzishe kitengo maalum ambacho kitaangazia mambo ya usalama katika bahari ambao kinaitwa Coast Guard. Na wiki iliyopita nilipatwa na furaha kubwa, manake rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alianzisha rasmi kitengo kile. Kwa hivyo kadri tunavyozungumza sasa tuna ile kikosi ambacho tunaita Coast Guard.
Na tuliweza pia kuzungumza na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ambaye pia alisema ni wakati murua kwa serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana ili kufanikisha lengo la mkutano wa leo.
Utajiri wetu ulio baharini, utajiri wetu ulio kwenye ziwa Victoria, Turkana, uweze kutumika vizuri kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. So kwa hivyo hayo ni masuala nyeti ambayo tumezungumzia hapa na tumeshirikisha wale gavana ambao wanatoka miji ambayo ina maji kama mji wa Kisumu, kama Mombasa, gavana wa Kilifi ako hapa Kwale, ili tuweze kushirikiana na wa Mombasa pia.
Na japo kongamano hili linafika mwisho hapo kesho, Gavana wa Kilifi Amason Kingi anasema Wakenya watarajie kuwa sera ambazo zimewekwa na sheria pia zimetungwa ili kuhakikisha kuwa uvuvi haramu hautashuhudiwa tena, uchafuzi wa bahari ambao umeonekana kuwa changamoto kuu kwa wanyama ambao wanaishi majini vile vile hautashuhudiwa tena. Tuweze kupata kauli ya gavana wa Kilifi.
Hadi tunavyotaka kuinua uchumi wa blue economy ni muhimu pia tuangalie mazingira. Kwa hivyo tumeweka mikakati, serikali ya kaunti tayari tumepitisha sheria katika level ya kaunti kuona kwamba tumepigana na kuharamisha mambo ya kutupa takataka katika bahari, mambo ya kutupa takataka katika maziwa yetu na mambo ya kutupa takataka katika mito yetu.
Naam, kongamano linapofika kikomo hapo kesho, swala la usalama katika mabahari vile vile yaliweza kugusiwa na mawaziri wakuu wa serikali tofauti, ikiwa inafahamika kuwa serikali ya Kenya, serikali ya Canada na vile vile ya Japan iliweza kuja kwa pamoja ili kuhakikisha kongamano hili linafanyika, na sera ambazo zimewekwa pia zitasalia kuwa ni kama sheria ili kuweza kutunza mazingira ya bahari na vile kuhakikisha usalama upo katika bahari, maziwa na vile vile mito, na vile vile Wakenya wametolewa changamoto kuhakikisha kuwa hawachafui bahari. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.